Na mtazamaji, ni saa 1 usiku saa za Afrika Mashariki, siku ambayo mtazamaji kumetokea ajali ambapo takriban watu 6 wameaga dunia kutokana na ajali ya ndege katika eneo la Mwihoko huko Ruiru. Unayoiona picha kwa sasa hivi kwenye televisheni yako ni shughuli ya kutafuta kile kisanduku cha mawasiliano cha ndege ili kusaidia katika uchunguzi wa ajali hiyo. Kumbuka ajali hiyo imetokea mwendo wa saa 8 mchana wa leo katika eneo la Mwihoko huko Ruiru kwenye kaunti ya Kiambu. Ni ajali ambayo mtazamaji imesababisha vifo vya takriban watu 6, huku 4 wakithibitishwa kwamba walikuwa ndani ya ndege hiyo, huku wawili wakiwa ni wale ambao wamejeruhiwa walipokuwa baada ya ndege hiyo kuangukia nyumba, lakini pia kuna wengine ambao wamejeruhiwa, wengine ambao pia wamejeruhiwa. Kumbuka mtazamaji, hizi ni picha za moja kwa moja katika eneo la Mwihoko ambapo shughuli hiyo ya kutafuta kisanduku hicho cha mawasiliano inaendelea. Taarifa ambayo vile vile tutakuletea papa hapa, lakini kwanza tutavipata ama lakini kwanza tupate vidokezo vya taarifa kamili ambazo tumekuandalia. Ndege yenye abiria 4 yaanguka na kuteketea katika eneo la makazi katika eneo la Mwihoko huko Githurai 45. Mtoto amuua babake kabla ya kuuawa na wanakijiji kufuatia mzozo kuhusu mboga aina ya sukuma wiki kwenye kaunti ya Kakamega.
Kijana anataka vya bwerere, kama hajafanya kazi kuchukua kuchuna sukuma ya baba yake, akienda kuuza kwa pombe akunywe.
Na serikali yajitetea dhidi ya madai ya wizi wa fedha za umma kupitia mfumo wa eCitizen, ikitaja madai ya mkaguzi wa serikali kuwa ya kupotosha.
And petition the president to petition the county government of Kericho, and then we go back for fresh election.
Gavana wa kaunti ya Kericho amuomba Rais William Ruto kuvunjilia mbali serikali ya kaunti hiyo. Kunani?